Nashukuru sana kwa siku ya leo.
Naam.
Majina yangu naitwa Mheshimiwa Brown Safari Kahindi, na kwa neema ya Mungu nashukuru mimi ndo nilichaguliwa hapa Mtepeni Ward kama mwakilishi wa hii ward, mbunge hapa hii ward. Nawashukuru sana wana Mtepeni, maana naamini hawakufanya makosa kunichagua. Na kutoka mwanzo nilipokuwa nimeanza kazi yangu mpaka saa hii, ningelipenda tu kugusia swala moja la kuhusu mambo ya scholarship. Tulianza mfumo wa scholarship na sasa huu ni mwaka wa pili kama sijakosea, na tunaingia mwaka wa tatu. Naona mambo yanaenda vizuri sana. Mwanzo mwanzo tulikuwa hatujui kama pengine tutaelekea vipi na vipi, na tulikuwa na changamoto ya watoto wetu wa national schools, lakini kwa sababu ya kupitia ushirikiano na gavana wetu Gideon Maitha Mung'aro tukatengeneza section kule bunge ambao hiyo sheria ilimpatia uwezo wa kuweza kupata kitengo cha kuweka pesa kama milioni 150 ambazo hizo ni za nationals, na sasa hivi watoto wa nationals wanachukuliwa na nia ni kwamba mpaka wamalize university. Na sasa hii ningelipenda kuzungumzia swala langu sasa la ward ni kwamba niliona kwamba wakati mwingine nikigawanya basari inachanganya wa university pamoja, wengine inachanganya wa college, wa day school pamoja na wale boarding schools ambao tumesema ni county school na pia extra county. Lakini kwa sababu ya hiyo nikaona kwamba basi wacha tufanye nigawanye raundi hii tukagawanya awamu mbili, wengine tukaweka wale wa day school tukagawanya fomu zao, hata zingine ziko hapa, naona wazazi wengine wajachukua fomu zao, cheki zao za day school, ambalo pia ni jambo la kuhuzunisha. Mtu kama ameapply bursary takana afanye bidii aje achukue. Kuna checks hapa ziko kama Vipingo Secondary School iko hapa. Principals na waomba tafadhali, kama watoto unaona kuna changamoto ya school fees, communicate na hapa ofisini tuwasiliane, ili watoto wasome pasipo kusumbuliwa. Tunataka performance nzuri, iwe itaendelea vizuri. Na wale ambao tutawapatia fomu za boarding school wiki hii, na waomba tafadhali mjaze hizo forms na mzilete Ijumaa pasipo kukosa. Kwa hivyo mimi la kwangu nasema asanteni sana.
Kwa majina naitwa Elizabeth Mtonga. Leo nimemtembelea mheshimiwa wetu Brown na ningependa kusema hivi Mheshimiwa Brown ametusaidia sana upande wa kusupport Mwembeni Technical School mahali tunapotoka, na hata hivi leo tumekuja kwa sababu ya kufuatiliza basari zenye wanafunzi wetu wa Mwembeni Technical School walikuwa wameapply. Courses zenye tuna offer ni mechanical engineering, hairdressing, beauty therapy, food production, tailoring, carpentry, welding. Course moja ambayo pia tuna offer ni sign language. Kama unataka kujifunza mambo ya sign language tunakukaribisha. Kama unataka kujifundisha hizo kozi zenye tumemention pia tunakukaribisha.
Jina naitwa Mwanamisi Matano. Mimi ni mwalimu Mwembeni Polytechnic, ni mwalimu department ya tailoring. Nafurahi vile Mheshimiwa Brown vile tumeshirikiana pamoja na yeye, tunaendelea na yeye vizuri, na ametuahidi ya kwamba atatuletea wanafunzi 20 hivi. Tutafurahi sana. Nia yetu ya kusaidia community waweze kuja kujiendeleza na wao maishani.